Habari yako?
Salama salama.
Karibuni sana kwenye tukio ambalo linafanyika maeneo haya, na karibuni sana kwa Dr. Flora, na karibuni sana DDF Herbal Clinic.
Asante sana. Asante sana.
Na mtazamaji anaangalia angependa kuwafahamu nyinyi ni wakina nani, ni kwa nini mmefika kwenye tukio hili, mnamfahamuje Flora mpaka kuja kufikia kwenye tukio kubwa kama hili?
Mimi naitwa Dr. Caesar. Naitwa Dr. Caesar Masisi, wengi wananifahamu kama mzee wa neema, na huyu ni mke wangu mpenzi ninayempenda sana. Naitwa Dr. Elizabeth Kilili. Ni mpenzi wangu mimi kabisa. Mimi Caesar ni CEO wa Grace Product Limited na huyu ni Managing Director wa Grace Product Limited. Tumefurahi sana leo kutokea hapa kwa Dr. Flora katika event hii muhimu kabisa ya DDF Clinic. Umesema tuseme tunamfahamu vipi Flora? Flora kwetu sisi ni miujiza. Yaani mimi binafsi nasemaga Flora ni muujiza. Flora tunamfahamu kama ni mtu mwenye maono ambayo dunia kama sio Tanzania inatakiwa iyaone. Ni mtu ambaye ana usubutu ambao mimi binafsi sijawahi uona popote, na kila kitu anachofanya ni kweli naamini. Sisi binafsi na mke wangu miaka kadhaa iliyopita, nafikiri ni takriban miaka 2000 na ngapi ile tumekuja kwenye maonyesho ya East Africa.
2000 na
Ilikuwa kama 11 12.
sikumbuki vizuri, 11, 12, yeah.
Yes. Tumekuja Mwanza kwa mara ya kwanza, tunakutana na Flora Lauwo. Flora Lauwo anatuona sisi kwenye maonyesho ya bidhaa ya East Africa ambayo yanafanyikaga nafikiri kipindi cha mwisho wa mwaka Nyamagana pale.
Yeah, Nyamagana pale
Na Flora aliona banda letu, na Flora ni mtu wa ajabu sana. Alisikia wivu na akaona kwamba hawa ndugu wana kitu wanakifanya, lakini kinahitaji kiende
kwenye media, yeah.
kiende extra mile. Kiende kwenye extra mile. Na Flora alitutafuta. Nakumbuka alipokuja kwenye banda hakutukuta. Kwa aliacha contact. Na sisi tulipopata zile contact tukamtafuta. Na kuanzia hapo tukakutana na Flora for the first time katika historia yetu ya biashara. Mimi na mke wangu tunaingia kwenye media. Flora ndio anatushauri, anambia, you guys mna kitu kizuri, do the media. Tukafanya kipindi cha kwanza na Flora Show, kipindi chake cha Star TV, eh?
Ndio,
Na it was amazing. Kuanzia hapo Flora akawa sisi, sisi tukawa Flora, na tumekuwa tunashirikiana kwenye mambo mengi. Na leo tulivyoingia hapa hakutuambia nini, si alituambia tu hebu njooni hapa kuna kitu, mle supu hapa, nimepika supu.
Yeah. Mle supu nimechinja mbuzi, yeah.
Hakutuambia ni kitu gani, lakini kitu tumekikuta. Mimi kama nilivyotangulia kusema, naitwa Mzee wa Neema, ni prophet, ni nabii. Nilitamka pale nikaropoka, na hayo maneno nimeyatamka na hayatakaa ya baki sio, kwa sababu neno lolote la nabii ni sheria. Nilisema maneno haya nilikuwa nimekaa pale, nikasema na Mungu ampe pesa, ampe pesa kabisa, ampe pesa kabisa, pesa.
Yeah.
Kwa nini nilisema hivyo? Kwa sababu hicho nilichokiona anafanya, sio kwa sababu ameanzisha hii kliniki, kwa sababu niliona basi limeshuka hapa, limeshuka na watoto wengi wakashuka hapa. Nikauliza hao watoto nao wanatokea wapi? Akasema hawa wanakaa kwa Flora. Nikasema this is too much now.
Yeah.
Mimi ni nani sasa? This is too much now. Kama mtu anaweza kukaa na watoto wengi namna hii na wote anawahudumia yeye, mimi ni nani sasa? Mimi ni nani na nisiseme? Mtu mmoja zamani kwenye Biblia akasema kama Mungu ameridhia na maji ndio haya, nani azuie na hata huyu mtu huyu asibatizwe? Mimi nikasema nani azuie na huyu mtu asipate hela na apate pesa na apate pesa nyingi sana. Hivyo ndio tunamfahamu Flora. Sijui kama mke wangu ananifahamu zaidi.
asante sana. Grace Product imekuwa bidhaa kubwa sana ndani ya Flora.
Yeah.
Flora mwenyewe ni bidhaa kubwa sana kwake, kwa sababu nakumbuka hata kipindi cha Flora mwaka 2013 nahisi kama sikosei, 2013 mlikuwa wadhamini wa kipindi cha Flora Show.
Yeah. Ndio.
Na bado mpaka sasa hivi hamjamtupa mkono.
Kabisa.
Unatuambiaje? Grace Product najua ni jina ambalo linatoka kwako.
Kumtupa Flora sasa naanzaje? Kwa sababu Flora kama mzee alivyoelezea, Flora kwetu sisi ni role model yetu, kwa sababu amechangia pia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha hii Grace Products inafikia hapa ilipo sasa hivi. Na ndio maana mimi jambo lolote la Flora niko tayari kulifanya, iwe usiku, iwe mchana, iwe wakati unaofaa, iwe wakati usiofaa nini, usiofaa. Sisi tulikuwa kwenye msiba na jana tukaweza kuwa na Flora. Akaniambia tu, dokta, natamani kesho njoo tule supu. Mimi nikaa kama vile naona tu Flora anapendaga sana kunitania. Lakini imefika mida mida ananipigia, dokta uko wapi? Mimi nikaa nishasahau, niwe mkweli. Unajua msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kaambia Flora, kwani jana uliniambia leo nije kwako? Kaniambia ndio dokta, naomba, yani ni kitu cha msingi sana kufika. Nikamwambia mzee, twende. Si bado tuko hapa Mwanza kwa hizi siku mbili. Kumbe mwenzetu ana surprise yake, ndio hii ambayo tumekutana nayo. Yaani nimefika pale getini na shuka, siamini, nafikiri kama mmeniona, nilisimama kama dakika 5 pale. Najiuliza hichi kitu gani, nikaanza kusoma DDF. Najua mtoto wa Flora anaitwa Diani Diallo na huyu ni Flora. Namuuliza sasa Flora hichi kitu gani? Alafu chini naona dawa. Flora hichi kitu gani? Naambia wewe tulia kwanza, utajua nini, utajua baadaye, kaa kwanza hapa. Nimekaa pale nimepewa kitu kinaitwa
Mwani, mwani, mwani.
mwani. Flora tena hiki mwani nini? Ananiambia wewe kula. No, katupa kwanza salad ambayo sijaielewa elewa, ila tamu hatari.
Na yenyewe amazing. Amazing.
Yaani imechangana na vitu ambavyo sivielewi. Namuuliza sasa Flora hichi tena nacho kitu gani? Akanambia kula ukimaliza kinakuja tena kingine kubwa kuliko. Akatupa huo mwami, si ndio?
Mwani.
Mwani, mwani.
Mwani. Sasa kula namuuliza Flora hichi kitu gani, mbona sikielewi, naomba kwanza maelezo yake. Hataki kuniambia, ananiambia wewe kula nitakueleza mwisho. Alichonieleza. Yaani Flora nakosa maneno mazuri ya kuzungumza, lakini huyu dada mwacheni afanikiwe kama alivyosema Bishop.
Yeah.
Baada ya kuona pia watoto wengi wameshushwa hapa kwenye gari, nimesikia kulia. Unajua mtu mwenzio anapofanya kitu kizuri, muonee wivu wa maendeleo ambayo ameyafanya. Kuna wivu ambao unamuonea wivu, unamsifia lakini haitoki, ila mimi nimeona wivu toka ndani. Na bado mzee pale aliposema kwamba mwacheni Flora apate hela, apate pesa nyingi, kwa sababu kitu kama hichi anachokifanya mimi binafsi niwe mkweli siwezi kufanya. Kumlea mtoto wa mwenzio sio kitu cha polepole, kwa sababu nimeona watoto wako wa aina tofauti tofauti, wengine ni maBryson, lakini kila mtoto alivyoshuka hapa wanaenda wanamkumbatia Flora, mama mama. Flora naye namuona, unajua ni kuna yule mtu, sio wengine wanaweza tukasimama tu, mtu anakuja mama umesimama, lakini Flora unamuona kabisa vile anavyowapokea watoto. Kuna kitu kikubwa pia naendelea kujifunza kwa Flora.
Yeah.
Hata kama mimi nikipokea watoto nikaa nimejisimamisha tu kama mlingoti, hapana.
Kikubwa sana.
Kumbe mtoto kuna namna ambayo anakuja na wewe unatakiwa uwekti kama mtoto. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Flora na ninaahidi kumsapoti kwa 100% kupitia media yangu ya Top TV.
Kabisa.
Hichi ambacho amekihakikisha, amekianzisha, mimi nitaenda naye sambamba kuhakikisha Flora hapa alipo, kwa sababu kama mimi alinitoa na mimi nitamtoa kwenye hichi. Yaani ndio hayo tu.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Na labda na swali moja kwa Bishop. Kuna watu hawaamini hebo. Unawaambia nini juu ya hebo?
Unajua niliwahi kuzungumza hichi kitu mwaka 2010 na nafikiri mwaka 2010 na kitu, 16, 17, 17. Nilikuwa Morogoro na nilisema hichi kitu, nikasema kama kuna kitu tumelogwa Afrika ni kutokuamini kuhusu hebo. Tena especially kwa wale wanaoamini kuhusu Mungu. Wanafikiri wewe umeokoka, si unamwamini Mungu, kwa hiyo hebo is nothing. Hebo is everything. Yaani maana yake nikisema hebo nasema miti shamba. Yaani tusimungunye maneno hebo Kiingereza. Kiswahili ni miti shamba. Mtu yoyote anayedharau miti shamba ni mtu ambaye ameishiwa.
Fikra. Mitishamba sio uchawi.
Kabisa.
Mitishamba ndio mpango mzima, na Mungu alituwekea mitishamba ili tuishi kwa hiyo. Wale jamaa walivyokuja waligundua hicho kitu, wakatuchomekea, wakatuambia kwamba mitishamba hiyo ni kama ni uchawi, ni vitu vya kizamani. Na sisi tukaamini. Leo hii eti mtu akiwa ameokoka, sijui akiwa kanisani, hawezi kutumia mitishamba. Huo ni ujinga. Cha msingi kila mtu sasa hivi afunguke macho. Turudi. Mimi namshukuru sana marehemu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepita, marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Alisema tunaelekeza sasa nguvu zetu kwenye hebo, kwenye mitishamba, na alitengeneza ali allocate budget kubwa sana kwenye masuala ya mitishamba. Sasa sisi tuliopo sasa hivi tuendelee kudumisha na kusimama kwenye mitishamba ili tupate kile ambacho Mungu alikuwa ametuwekea.
Na pia labda kwa kumalizia, labda niseme kwamba tuendelee ndugu zangu kumsupport Flora.
Yeah.
Kazi anayoifanya inahitaji sana kumpa maneno mazuri, maneno ya faraja, kwa sababu Flora katika yes, kwa sababu Flora kazi zake anazozifanya zimekuwa ni sehemu ya watu kumsema vibaya, kumuongea vibaya, kumuongea maneno magumu.
Yeah, sio kumkatisha tamaa.
No, hiyo haipo sawa. Ni vizuri mtu ukaheshimu maono ya mtu ambaye anayafanya, kwa sababu hii ni kazi nayoiona pia Flora anaifanya, ni kazi ya kijamii, ni kazi ya kujitoa, sio kazi rahisi hivyo. Kwa hiyo mengi yamesemwa kwa Flora, mimi nimekuwa nikimtia moyo sana na namshukuru Flora, ni mtu ambaye huwa neno linapitia huku linatokea sikio la pili. Lakini hichi ambacho amekifanya, kwanza nimeingia humo ndani, nikaingia kwenye limashine limoja. Yaani hapa nilipo sasa hivi najisikia mwepesi kuliko wewe unavyojua. Nimekutana na vitu vingi sana sivijui kwa majina, kwa sababu alichoniambia tu panda kwenye hicho kitanda. Akaniwekea mashine nyingine ya macho, nafikiri sijui ni eyes ya massage hivyo hivyo, sijui kwa majina.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo ndio ishafanya.
Yaani macho, mimi unajua nina tatizo la pressure ya macho. Akaniambia yani hapa ukitoka hapa hayo macho utayasikia vizuri. Na ni kweli nayasikia vizuri. Lakini ile mashine lingine limepita pita humu, nakwambia limenifanya fanya linavyojua lenyewe. Lakini hapa nilipo niko fiti sana. Kwa hiyo mimi pia niwaambie watu wanaotusikia saa hii waweze kufika, japo sijajua ile eneo linaitwaje, Isamilo eh?
Isamilo.
Samilo eh.
Isamilo sehemu gani?
Isamilo nyuma ya Leki, shule ya msingi.
Ya nyuma ya leki.
Isamilo nyuma ya Leki shule ya msingi, utakutana na kibao kimeandikwa DDF ambayo leo nafikiri ndio Flora amezindua.
Shule yangu pendwa.
Japo hajaniambia chochote mpaka sasa hivi. Kanipa tu vitu vyake pale, sijajua mpaka sasa hivi kinachoendelea. Lakini naamini ni siku ya ufunguzi siku ya leo.
Ufunguzi utafanyika tarehe 29 na tarehe 30 bado.
Kwa ufunguzi bado. Hichi mpaka sasa hivi ndio maana nakwambiaje, kwangu mimi imekuwa kama ni surprise. Ndio maana sielewi mpaka sasa hivi kinachoendelea. Ila natamani basi watu wafike hapo wakutane na Dr. Flora na maisha mengine yaendelee hivyo tu.
Exactly.
Asante sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.